Sherehe zilisheheni katika kijiji cha Glanmawe eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, baada ya kijana Anthony Muhoro kutangazwa kuwa mtahiniwa bora kutoka shule za kaunti ndogo eneo la Bonde la Ufa.
Namna kama ripota wetu Marian Nyambura anavyoarifu sasa ni kwamba Anthony alisomea katika shule ya upili ya kutwa ya Kiamaina baada ya kukosa karo ya kujiunga na shule ya kitaifa ya St.Patricks Iten miaka 4 iliyopita.
Anthony Muhoro mwenye umri wa miaka 18 ni mwingi wa furaha hii leo. Muhoro alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya kutwa ya Kiamaina ambapo alijibidisha na kuzoa alama ya A yenye pointi 84 kwenye mtihani wa KCSE. Hii leo akitajwa kuwa mtahiniwa bora kwa shule zote za kaunti ndogo eneo la Bonde la Ufa.
My teacher showed me the real trip, and I heard the CS himself mentioning my name. You know, I used to dream. In my dream, I would hear the CS mentioning my name, but I never thought it would come true.
Anthony ambaye ni mzaliwa wa mwisho kwa familia Mzee Muhoro anajivunia alama alizozipata licha ya changamoto alizozipitia baada ya kujiunga na shule ya kitaifa ya St.Patricks Iten katika kidato cha kwanza na kisha kuhamia shule ya upili ya Kiamaina karibu na nyumbani kutokana na ukosefu wa karo.
I attended for 1 year, but because of financial problems and other challenges, then I felt that compassion that I should relieve my parents this burden of paying school fees and attend a day school.
Kila asubuhi kuna wakati mwingine nilikuwa nikimsindikisha kitu around kutoka saa 11:30 mpaka kwa lami, ndio achukue gari aelekee shuleni. Mimi najitolea na yeye anajitolea, nilifurahi.
Kuamka kwake hata nilikuwa ninashangaa juu anaamuka saa 10, saa 9. Nikiamuka kutoka ninaona yeye amekaa tu chini. Nimeshukuru, nimeona ya kwamba bidii yake si bure.
Anthony ni miongoni mwa watahiniwa waliotia fora na kupongezwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alisisitiza umuhimu wa shule za kaunti ndogo na zile za kaunti ambazo anasema kuwa zina uwezo sawa na shule za kitaifa kuongoza nchini.
The students in sub-county schools, they are in a position to get even better results than the students in national schools. They have been shown.
Kiblaboto Secondary School 74.9. Sio ni mzuri? So don't let everyone not want to go to the ones you know.
Anthony Muhoro ambaye anasema kuwa ndoto yake ya kuwa miongoni mwa wale walioongoza kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE imetimia. Anatarajia kujiunga na chuo kikuu na kusomea udaktari. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.